Puch kama kawa kama dawa, uko na mi Cute Pila Caterpillar Dudu Lisa kwa kipukusu au
Hey guys, it's Sitawa Clementine here from the 254. What it do, what it is. What exactly is Students TV?
As you just mentioned it, from the name itself, we are talking about student television.
We want to see some of the talents that are here in Chuka University.
bwana, kama mlivyomsikia Tommy T ana takriban miaka 5 ndani ya hii tasnia ya uimbaji. Bwana, Dusuma ni nyimbo fulani hivi ambayo inazidi kubang kwenye mitandao ya Instagram, Twitter, WhatsApp na mafacebook.
Don't go too far. Let's do this.
Bwana, kama kawa kama dawa, uko na mi Cute Pila Caterpillar Dudu Lisa. Students TV ndani ya Students TV bwana, leo tuko pande fulani hivi Coast, au sio? Bwana, tuko ndani ya Pwani University, lakini huku it's so amazing kwa sababu tumekutana na talanta kede wa kede, nikiwa namaanisha kwamba kuna waigizaji, kuna waimbaji na talanta nyingi zaidi. Tumepata mpaka watu wanaongea kichunchunchu Kichina bwana, au sio? Lakini pembezoni hapa niko na talanta ambayo ni so amazing. Binafsi mimi nimeielewa, ni talanta ambayo kiukweli Kenya inakuja kutikisa na kutetemesha hivi, au sio? Bwana, nasema hivyo kwa sababu ni talanta ambayo mimi binafsi nimeikubali sana, na hata bila kuwa mchoo wa fadhila, nadhani watazamaji wa Students Television under Career Corporate Academy hamjawahi kutuangusha, najua hamtatuangusha katika hili bwana. Hii ni talanta, hii ni dhahabu, tunaiweka kwenye moto. Very soon tutakuwa na anka kama vile tulimtoa Sitawa, sasa tumekuja kwa mwingine hapa kutoka Pwani University. Tutajua muda sio mrefu, tutajua kwamba ni nani anafanya nini na au sio bwana. Twenzetu tumsikilize kwamba anaitwa nani, alafu tunajiachia hivyo. Kwanza watazamaji wa Students Television wangetamani kujua kwamba wewe ni nani na unasoma chuo gani na hapa tulipo ni wapi?
Mimi kwa majina naitwa Daysista Awor, lakini najulikana sana kama Daisy. Kwa hivyo ni Daisy ndo natambulika nayo sana.
Daisy. Okay.
Ni mwanafunzi wa Pwani, Chuo Kikuu cha Pwani, na ni mwaka wangu wa mwisho ya mwaka wa 4.
Okay. Naam. Aha. Bwana, mwaka wa 4 hiyo Pwani University. Hapa niko karibu kidogo na Malindi, ni kwa mama Isha Jumu, au sio? Bwana, sasa Pwani hapa nimekutana na talanta ambazo nimezunguka university zaidi ya 30, lakini hapa ni kiboko brother. Yaani nakuambia ni mwimbaji ambao sijawahi kusikia. Sasa labda watazamaji wa Students Television wangetaka kujua kwamba wewe katika Pwani, chuo kikuu cha Pwani, wewe umesomea nini?
Nimesomea walimu.
Aha.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na somo la dini.
Aha. Aha. Wow. Bwana, umesikia hii kitu ni mtoto ya baba. Ni kitu inaitwa Mojaluo, Noma, Reg, oh, Agwambo. Bwana anaitwa Days kama ulivyomsikia, anazidi kubank kwenye mitandao, zidi kututafuta kwenye Students Television pale YouTube, uzidi kusubscribe. Lakini leo baba tuko Days, alafu tuko maeneo fulani hivi. Sasa Days, mimi binafsi nilivyopatiwa taarifa zako ilikuwa ni vigumu sana kuamini kwamba una talanta ya uimbaji. Je, katika hii talanta ya uimbaji una muda gani katika hii talanta?
Katika talanta ya uimbaji nilianza kuimba nikiwa darasa la 5. Lakini nimejaribu nikaendaenda kidogo kidogo, huwa sasa hivi huwa naimba na bendi, live band. Huwa nafanya na live band, niko na bendi mbili sahi.
Wow. Okay.
Kwa hivyo nafanya na bendi mbili, hizo mbili zinafanya tuseme reggae, rumba, naimba soul music. Lakini mara nyingi wanapenda sana kuimba rumba.
Naimba Kikongo sana.
Rumba. Wewe. Kwa hiyo Kikongo Kongo hivi design hivi na unakijua sana.
Naimba Kikongo sana sana.
Unaelewa Kikongo au basi tu?
Naelewa. Wanaelewa tu kidogo kidogo, lakini kabla uimbe wimbo lazima uwe umejua inamaanisha nini.
Oh, bwana, mimi siamini mtazamaji angetamani kusikia kidogo tu Kikongo. Yaani, hem tuonyeshe kidogo tu tusikie.
Nayoki Nzambe motindo ya mpasi banyokolio yaka pembeni.
Ah, banyokolio manake nini? Subiri, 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 subiri kwanza. Banyokolio manake nini?
Okay, huu wimbo unaongelea kuhusu Nairobi mara nyingi, kuhusu uzuri wa Nairobi. Kwa hivyo banyokolio kwa sasa siwezi nikasema.
Ah, ya, neno banyokolio manake nini? Ah, okay. Banyokolio banzabe bamokolokolo.
Nayoki Nzambe motindo ya mpasi banyokoli yo. Yaka pembeni nazali sewa yo ya motema. Tobandi bomwana tomeseninga na yo dunia. Tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama. Ezali mabe na yoka okomi na pasi naza te. Nakoya na Kenya nayo kozwa yo tozonga na Kinshasa. Melody Mapasa, lokumu ya famili oli wapi?
Bwana Noma, leo niko Kongo, design fulani hivi kina Pacho Mwamba kutoka Dar es Salaam, nadhani mnaninyaka hivi design. Leo nimejua banyokolio nzambe nzambe. Tuendelee. Banyokolio nzambe, tuende kidogo.
Okay, wacha niimbe chorus yake. Nake Nairobi, ona salisa duni. Nake Nairobi, nakozonga na duni. Nake Nairobi, ona salisa duni. Nake Nairobi, nakozonga na duni.
Nake Nairobi, ona salisa duni. Nake Nairobi, nakozonga na duni. Nake Nairobi, ona salisa duni. Nake Nairobi, nakozonga na duni.
Na
Bwana, mimi niwaachie tu watazamaji wetu wa Student Television ili muweze kujaji, kwa sababu mimi nikijaji nampa 100 ndani ya 100, juu ya 100, chini ya 100. Sasa mimi sijui nyinyi, maana yake huwa ni wanafiki kishenzi. Kama anaimba anaimba, bwana huyu anaimba. Labda Student Television kuna watazamaji wengi zaidi ambao huwa wanatizama. Wewe ungetaka mashabiki wetu wakusaidia na nini katika talanta yako?
Mimi katika talanta yangu ningependa tu, nataka niende mbali na uimbaji, maana ndo nimeanza, kwa hivyo sina ule let's say in Kenya you say connection. Sina connections.
Okay.
Na kwa vile nafanya na bendi bado sijaenda sana, maana nimeanza tu last year. Sijakaa sana na bendi.
Okay. Okay.
Sasa ni ile connections, at least nipate mtu ambaye naweza nikaimba naye, hata kama ni backup ama tufanye tu collabo kidogo, niweze kujitokeza pia.
Okay. Okay. Wow. Bwana, mimi nimefurahi sana. Tuko na Daisy. Daisy, unasema Daisy eh?
Daisy.
Sasa Daisy, mimi nataka, nimesikia kwamba pia unaweza kuimba gospel. Unajua katika Student Television au watazamaji wengi zaidi, wakati mwingine tukidadafua hizi talanta, tumeshaona bendi unaweza kuimba. Nimesikia pia unaweza kuimba gospel. Lakini kuna watazamaji wengi zaidi ambao ni mashabiki wa gospel. Najua wanakutarajia kwamba kwa sauti hii ya sijui Mwanzali Nzambe ukileta huko kwenye gospel mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kwa mimi nilichokuwa nataka labda kidogo tu tupatie akapela pia kwenye nyanja ya Injili ili watu wajue kwamba Daisy anakuja, yani tunakuja vibaya mno. Kwa hiyo hebu tupatie akapela kidogo tu ya gospel.
Naam. Nampenda Yesu aliyeniokoa, kanitoa dhambini, ni Bwana wangu.
Nampenda Yesu
Aliyeniokoa,
akanitoa dhambini, ni Bwana wangu. Nampenda Yesu aliyeniokoa akanitoa dhambini, ni
Bwana wangu.
Bwana. Bwana, ulikuwa na Mikipila Katapila Tutu Lisa ndani ya Student TV. Tunakuja kivingine Daisy ndani ya mjengo bwana. Very soon mtaanza kutuona naye kwenye jezi ya Student TV tukiwa tunaipaisha hivyo, sio amazing. Tupo ndani ya Pwani University. Hiyo ni talanta moja, kuna Kedi wa Kedi ndio tunapotea hivyo, au sio?